Thamani ya muda. Usipoteze tena muda. Tunaweza kutafuta pesa iliyopotea na kuirejesha kwa kufanya kazi ama kwa namna yoyote, lakini hatuwezi kuutafuta muda uliopotea. Unautumiaje muda wako? Ndilo swali la msingi la kujiuliza. Myles Munroe anasema kwamba kitu cha hatari zaidi duniani ni kuwa na muda usiojua unaufanyia nini. Unautumiaje muda wako kama kijana, mzee na hata mtoto? Muda ni mali ya thamani. Waingereza wanasema time is money. Muda ni mchache na ni mfinyu sana kwa watu wenye makusudi na majukumu ya kutekeleza duniani, lakini ni mwingi kwa wale wasio na kusudi. Je, unautumiaje muda wako? Tofauti leo inayoonekana kati ya watu matajiri na maskini duniani iko tu kwenye swala la muda. Wote tuna muda sawa, masaa 24, lakini je, unautumiaje muda wako? Hapo ndo tofauti inaanzia. Utunze muda wako. Waliotumia muda wao vema na wanaotumia muda wao vema ndio leo tunawaona wanang'aa na kufanikiwa sana. Hakuna uchawi, ni matumizi ya muda. Elon Musk leo ni mtu mkubwa duniani na amefanikiwa sana, lakini Elon Musk ameanza kuutumia muda akiwa mdogo. Elon Musk akiwa mtoto alianza kujifunza. Akiwa na miaka 9 tu alikuwa tayari ana kompyuta ambayo aliitumia kwa shughuli za programming, na akiwa na miaka 12 alitengeneza game lake ambalo aliliuza na likamwingizia pesa nyingi, dola 500. Ben Carson baada ya kugundua ni kwa kusoma anaweza kufanya vizuri, hakuwa tena na muda wa kupoteza. Kila mahali alipokwenda alikuwa na kitabu akisoma. Wewe unautumiaje muda wako kama kijana? Ndani ya vitabu yapo maarifa, ndani ya vitabu zipo hazina zilizostirika za thamani. Ndani ya vitabu kuna maelekezo na miongozo. Ndani ya vitabu kuna miendelezo ya uchunguzi na tafiti mbalimbali ambazo unaweza ukaziendeleza ukaja ukagundua kitu kipya cha pekee sana. Unautumiaje muda wako? Unautumia kuangalia video siku nzima au unautumia kufanya nini? Tunaweza kujidanganya kwa kudhani kuwa tuna muda mwingi, lakini kumbe hakuna kabisa. Lakini kama hatutachukua hatua leo na kufanya maamuzi thabiti, hakika tutashtuka tukiwa tumechelewa sana. Wakati ni sasa. Sasa ndio wakati wa kuanza. Kupanga sana hakuna maana, na mipango mikubwa haina maana isipokuwa imeanzishwa. Hata hatua ndogo tu ya kuanza kwa wakati huu ni kubwa kuliko ile na yule asiyeanza. Utumie muda wako vema. Mipango mingi achana nayo, weka ratiba. Muda ni mchache sana. Ayubu anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache sana, nazo zimejaa taabu. Je, unazitumiaje hizo siku chache? Je, kabla ya kuondoka katika hizi siku chache, je, unaacha nini duniani? Dunia itakukumbuka kwa kitu gani? Unautumia muda wako kwa namna gani? Marco Polo aliutumia muda wake katika kuzunguka ulimwenguni, akaenda maeneo mbalimbali ikiwemo China. Anatajwa kuwa mtu wa kwanza kufika China, lakini ni kwa sababu tu ya kile alichokiandika, ila si kwamba yeye ni wa kwanza, ila ni kile alichokiandika kwamba kiliwasaidia watu kuelewa China kuna nini, utamaduni wake ukoje. Kwa hiyo aliondoka ameacha mchango duniani kwa kitabu alichokiandika cha The Travels of Marco Polo. Je, wewe utaacha nini duniani kijana? Je, wewe mzee utaacha nini duniani? Kisa cha kuhuzunisha sana ni kisa cha Solomon Mahlangu. Solomon Mahlangu, kijana wa Afrika Kusini, alikufa akiwa na miaka 23 tu. Ni kwamba alikuwa machachari wakati ule kuna ubaguzi wa rangi Afrika Kusini, wakati bado wako chini ya makaburu. Kutokana na hilo, Solomon alisingiziwa kuhusika na mauaji na ugaidi.
Solomon akahukumiwa kunyongwa. Mwaka wa 1979 Solomon akanyongwa. Lakini kabla ya kunyongwa, wenzake wakamuita mama yake aje ashuhudie akinyongwa. Solomon akamwambia mama yake maneno haya: mama, usilie, nenda kawaambia watu wangu kuwa damu yangu hii inayomwagika itakuwa ni kirutubishi kwa mti utakaozaa matunda ya uhuru. Mapambano yanaendelea, aluta continua. Solomon akanyongwa akiwa ni kijana wa miaka 23. Safari yake ikakoma. Kijana, haujui kesho yako, sijui kesho yangu, lakini tunautumiaje muda wetu huu ambao tunao? Ni sasa hivi nimehakikishiwa, lakini baadaye sijahakikishiwa. Je, unautumiaje muda wako kwa sasa hivi? Utumie muda wako vema kijana. Kabla ya kuondoka duniani, hakikisha unaacha kitu chema na wakutaje kwa mema. Paulo, mhubiri wa Injili mashuhuri sana, mtume, akiwa na wazee wa Efeso, kwa uchungu sana anawaaga, anawaambia kwamba walitunze kundi na wajichunge nafsi zao, kwa sababu wakumbuke juhudi yake. Alifanya kazi kwa miaka 3.5 usiku na mchana, tena kwa machozi. Kwa machozi alifanya kazi usiku na mchana. Maana yake muda ulikuwa mdogo kiasi kuwa akaona afanye kazi usiku na mchana. Wewe ambaye leo uko katika zamu, uko katika nafasi fulani, unautumiaje muda wako? Je, unafanya kazi yako kweli kweli? Fanya kazi kweli kweli. Muda ni mchache. Jambo lililopo la msingi ni kukamilisha na kutekeleza kusudi ulioitwa kulifanya. Je, unalikamilisha kabla hujaondoka? Fanya kama Paulo, hakikisha unafanya hivyo. Lakini jambo lingine linalonisikitisha sana ni kuhusiana na usemi na utaratibu uliojengeka kwamba Waafrika kwenye swala la muda tuna changamoto sana. Ukimwambia saa 2 Mwafrika atafika saa 3 au saa 2:30. Kwa hakika haya ndiyo mambo yanayotukwamisha, haya ndiyo mambo yanayoturudisha nyuma. Ikiwa hatutaamua kubadilika, kwa hakika tutakwama sana. Mafanikio yamebebwa na muda. Ushindi uko katika muda. Mungu anauzingatia muda. Haiwezekani twende bila kujali muda. Hakikisha unakuwa mwaminifu kwa muda mnaokubaliana. Unapokuwa mwaminifu, watu watakuthamini. Utajenga kuaminiwa na watu. Kuwa mwaminifu kwa muda. Waafrika inabidi tubadilike pasipo kutunza muda. Hakika sijajua safari zetu zinaweza zikawa si nzuri. Watu waliovumbua vitu vikubwa na kufanya mambo makubwa duniani walichukua muda mwingi, wakakaa, wakajifunza, wakajaribu, wakafanya tena na tena bila kuchoka. Hatimaye wakaja na kitu leo dunia inakifurahia. Utunze muda wako. Muda ni mali, uthamini, utunze, uzingatie muda sana. Yesu alisema, muda ni wapo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kijana, muda uwapo ulimwenguni, wewe ni nuru ya ulimwengu. Hebu watu wakutaje kwa mema, watu wakutaje kwa sifa njema. Hakikisha unafanya kitu kwa ajili ya Mungu. Kijana, kuwa kielelezo, utajwe kwa mema. Nenda vema, ongea vema, ishi vema, na Mungu akubariki sana. Hii ni AwuuTV